Kwale yetu kote Kenya, hatuna maswali wala hatujilaumu. Kwa zetu chaguzi mwastahili pongezi. E Mola, mpe baraka Achani na Kwale yetu ifike kilele. Wakwale jamani, tushikamane.
Kaunti ya Kwale ni moja kati ya kaunti ambazo zimekuwa zikishuhudia ukame mara kwa mara kutokana na maumbile ya kijiografia ambayo husababisha kushuhudiwa kwa kiangazi kwa muda mrefu. Sehemu ambazo hukumbwa na makali ya ukame ni kaunti ndogo ya Kinango ambako kuna wadi saba na baadhi ya sehemu za ile kaunti ndogo ya Lungalunga. Kutokana na hili, serikali ya kaunti ya Kwale inaongozwa na mstahiki Gavana Fatuma Achani pamoja na naibu wake Chirema Kombo imeweka mikakati ya muda mrefu ya kupambana na hali hizi za ukame ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata bidhaa hii muhimu ya maji hata wakati wa kiangazi. Mikakati hiyo ni pamoja na kuongezwa kwa idadi ya mabwawa makubwa ya kuvuna maji wakati wa mvua na kisha yatakayotumika kwa kilimo cha mimea, mifugo pamoja na kusafishwa kwa matumizi ya nyumbani ikiwemo pamoja na uchimbaji wa visima.
Kwa majina naitwa Edward Shikanga, mimi ndio nasimamia kandarasi ya kujenga damu hii. Damu hii ina ukubwa wa 346,000 liters kwa lenyewe, ambapo itakuwa inaserve maji watu wa area hii kwa muda wa miezi 7-8 kabla hawajahitaji. Mahali tulipo ni mahali tunatengeneza mchanga kufanya backfilling kwa ile inaitwa trench. Kutoka hapa tutawaonyesha zile stages ama activity ambayo tunaziendelea kufanya humu. Maybe tunaweza zunguka polepole nikawaonyesha kila upande na kila kazi ambapo inaendelea.
Sekta ya maji ni moja kati ya sekta zilizopewa kipaumbele katika serikali ya Gavana Fatuma Achani pamoja na naibu wake Chirema Kombo. Serikali hiyo imeitengea Wizara ya Maji fedha za kutosha ambazo tayari zinatumika kuendeleza zoezi la uchimbaji mabwawa makubwa na hata kuyafanyia upanuzi baadhi ya yale yaliyochimbwa awali na jamii.
Wanafanya kazi za mkono, kuna wale ambao wanasaidiana na mafundi ambao wamekuja katika hii kampuni ambayo inaendeleza huu mradi hapa. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kupitia hawa mainjinia pamoja na hiyo County Government of Kwale. Kwa kweli ni mradi ambao tayari faida zake tumeanza kuziona na tunazifaidi.
Kazi wa Dambale ni operator kwenye huu mradi na nimeshukuru kwa sababu before hapo sikuwa na kazi, lakini saa hii nimeweza kufaidika, hata naweza jisimamia mimi mwenyewe.
Hatua hii inazidi kuleta matumaini kwa wananchi kutokana kuwa asilimia fulani ya wananchi hao katika baadhi ya maeneo wamekuwa wakiitafuta bidhaa hiyo kutoka sehemu za mbali, licha ya juhudi za serikali hiyo za kusambaza maji kutoka kwenye chimbuko za maji kukumbwa na changamoto kutokana na uchache wa bidhaa hiyo.
Be uzanifahiza mimi kisha tatu sina Silaloni. Wadimasho ela vikishinda gareo ga mfereji kafugapatire kahubahatikire bule nagago ga mfereji, lakini vivi be nashukuru Mulungu kulengana na yo kazi zho ihendwazho na zho nimbirwazho vinaninyesa wazi kukala siswi ikiu ya Silaloni undaituwashu. Kwa vizho nasikira furaha na ninamup'a muv̱era ye Gavana Fatuma Achani na muvoyera Mulungu azidi kuenderera. Moyo uryahu aliopewa ni Mulungu azidi kuenderera nauwo ili at'u madime kusaidhika siswi hata angine.
Serikali pia inatekeleza ahadi ya usambazaji maji kutoka kwa mabwawa makubwa kwa kujenga mitambo ya kusafisha maji hayo na kisha kuezeka mabomba ya kuyasambaza kwa wananchi. Mfano mzuri wa mabwawa ambayo yameleta mabadiliko katika kaunti ya Kwale ni lile bwawa la Mwakalanga kule wadi ya Mwereni, bwawa la Nyalani kule wadi ya Puma, bwawa la Kizingo kule wadi ya Makina, bwawa la Mwaluvuno kule wadi ya Ndavaya, bwawa la Mtaa kule wadi ya Kasemeni, ikiwemo idadi ndefu ya mabwawa mengine ambayo serikali ya kaunti imefadhili utekelezaji wake. Uchimbaji wa mabwawa haya ni hatua ambayo imeonekana kumjenga imani ya uongozi mwananchi wa mashinani ambaye amekuwa akikumbwa na changamoto ya ukosefu wa maji safi. Gavana Fatuma Achani pamoja na naibu wake Chirema Kombo wamekuwa wakisisitiza na hata kuwaonya wanakandarasi wazembe na pia kuwapa ilani ya kutoa ajira ndogo ndogo kwa wakazi wa sehemu zingine tofauti na wakazi wa maeneo ya mradi.
Mimi kwa jina naitwa Benedict Kuto. Mimi ndio Sub County Administrator wa hili gatuzi dogo la Kinango. Hapa tulipo hapa ni sehemu ya Shauri Moyo Silaloni, ambao mradi wa bwawa la Silaloni unachimbwa. Mwanzo kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuishi wakati huu, wakati ambao umejaa matumaini tele kwa watu wa Kinango. Tunapoangalia mahali hapa, mazingira yake vile yako, katika ya habari zote ambazo zimegonga vichwa vya habari sehemu Kenya mzima, katika Kwale County, hii sehemu hii ni moja ya zile sehemu ambazo zimeathirika sana na ukame mkubwa. Juhudi zimefanywa toka mwanzo mpaka pale tumefika, naona matumaini yameanza kuonekana. Sehemu hii ya Silaloni ni sehemu ambayo ina uwezo mkubwa sana, uwezo wa ufugaji, uwezo wa ulimaji, pia uwezo mkubwa, lakini maji, mvua imekuwa changamoto. Nishukuru gavana ambaye ameingia sasa pia kwa kufuata zile njia na nyayo za gavana wa kwanza kwa ile kazi ambayo imefanyika hapa. Ilikuwa ni ndoto, lakini sasa tunaanza kuona mambo makubwa. Mimi hapa toka ugatuzi uanze sijawahi kuona mradi mkubwa kama huu. Tuta lenyewe la damu hii ni viwanja vitatu, urefu wa viwanja vitatu vya mpira, na itakapojaa maji bwawa hili, basi kwa miaka 3 bila mvua, eneo la sehemu hii itaweza kupata maji ya kutosha kwa mambo ya matumizi ya nyumbani, kwa matumizi ya mifugo na hata matumizi ya kilimo biashara. Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu, tunashukuru pia uongozi wa Gavana Fatuma Achani akisaidiwa na Mheshimiwa Chirema.
Kwa majina naitwa Johnson Kaingu, nilichaguliwa kusimamia huu mradi kama chairman, na kulingana na contractor Samtam Services, kazi yake anaifanya kwa uzuri. Ni mtu ambaye anajituma, yuko na vifaa vya kutosha, wafanyaji kazi wake ni watu wanajituma na
Shida. Na mimi ni mkaaji wa vava Silaloni, na ninashukuru kwa gavana kurehera mradi huu ambao na hakika kwamba undazulia atu anji sana a Silaloni, Shauri Moyo, Takasa Moyo. Na vivi bwana gavana, unashukuru kwa mwanakandarasi, kazi uriyompatira unaiendereza vyo urivyo vinahenzekana. Vivi mimi vava nigombavyo ndimi askari nirindaye gaga magari na matrakta gosini usiku mzima. Nashukuru kwa vijana asena a vava kavana uhalifu wowosi, kazi inaendelea sawa sawa. Na vijana anji ario nao apata kazi katika vava penye mradi huu.
Juhudi hizi za serikali ya kaunti kuimarisha miundo msingi ya maji zinaleta imani kuwa muda si mrefu kutoka sasa, tatizo la ukosefu wa maji litazikwa katika kaburi la sahau. Gavana Fatuma Achani amekuwa mbioni kuhakikisha kuwa rasilimali, yaani bidhaa kama vile maji na vitu vingine vya muhimu maishani vinapatikana. Kauli mbiu ya gavana ikiwa ni "Mama yupo kazini, tuchape kazi, mama anaupiga mwingi, kazi iendelee." Ripoti hii imeandikwa na kusimuliwa nami Lawrence Sita. Hadi wakati mwingine, tuungane tena.
E Mola, mpe baraka Achani.